Napenda mademu, napenda kulewa.
Hii ni dozi kubwa ya burudani kutokea Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mbunda BM Mr. All Time Favorite. Karibu sana kwenye Mwananchi Extra, sehemu ambayo tunakutana kupiga story kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yanahusu burudani. Kama tunavyokuambia, hii ni dozi kubwa ya burudani, na leo katika uwanja wetu wa Mwananchi Extra tumekutana na mmoja kati ya vijana ambaye amebahatika kutoa benga, tuseme dude moja hivi takatifu ambalo limekuwa likisikilizwa sana, mastaa wengi wamelicheza. Anaitwa Vasmo na goma linaitwa Niokoe, lakini pia ana mgoma mingine ambayo anaiachia hivi karibuni na ambao amewachia wiki 4 kama sio 3 zilizopita. Vasmo, nakuaje mzee wangu?
Asante, nashukuru Mungu.
Karibu sana bwana.
Asante sana kaka.
Bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimefanya sisi wengi tukugundue au tukujue ni namna ambavyo wasanii walikuwa wanaicheza ngoma yako kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tuliwaona Wanyabi wamecheza, nilimuona Gigy Money, nikaona wengi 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 wengi. Nio.
Paka Gigy Money?
Mpaka Gigy Money alicheza.
Sikuiona hiyo.
Yeah, basi ndio hivyo. Niokoe. Ngoma imepata mafanikio sana. Tunatamani tujue nini siri ya ile ngoma? Kwa nini uliandika?
Sile ile ngoma, Father First nijitambulishe, naitwa Vasmo. Bwana Yesu asifiwe, naitwa Vasmo kwa ambao msionifahamu.
Karibu sana Vasmo.
Ni msanii wa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa nini nilifanya ile nyimbo? Ile nyimbo nilifanya kwa ajili ya kwa sababu hapo nyuma nilikuwa sijaokoka na nikaomba Mungu aniokoe kutoka kule ambapo nilikuwa kuingia kwenye ufalme ambao ni mpya. Kwa hiyo nikawa nataka niandike nyimbo kama ya toba. No, ndo nikapata hayo mashairi kwamba Mungu aniokoe. Kwa nini Mungu aniokoe? Aniokoe na nini? Ndo hapo nikapata mademu, kudanga, pombe, ndumu na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna uhalisia moja kwa moja wa kile ambacho umekiandika kwenye ngoma.
Ya kuna asilimia fulani katika ile nyimbo ya.
Okay. Nini labda kilikuwa kinakutesa sana katika hivyo vitu ambavyo umeviongea hapo ambavyo
Ili swali naulizwa sana ni vijana wengi sana, ni vijana wengi sana ambao especially sisi wa kiume tunasumbuliwa sana na madada. Ya mademu sana, vijana tunasumbuliwa sana na mademu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto sana ambayo nilikuwa nikisumbuliwa. Nikaomba Mungu aniokoe kutoka ile eneo.
Okay, kwa hiyo ile ngoma ilitoka ni baada tu ya wewe kuokoka au ni muda gani kutoka umeokoka na ile ngoma ukaitoa?
Ile ngoma ilikuwa ndo kipindi naokoka. Lakini nikataka watu wanitambue kwa sababu before watu wakajua ni Bongo Flava, lakini kwa nini watu wanijua kwamba nimetoka kwenye Bongo Flava nimeingia kwenye gospel? Nipate nyimbo ya toba ambayo itakanitambulisha vizuri kwa watu. Na nashukuru Mungu watu wengi wamenielewa.
Kuna wasanii ambao walikuwa wanaicheza ile ngoma kupitia mitandao ya kijamii, wengi unawafahamu na wengine hawafahamu kama ambao nimekutajia.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao sometimes wananiambia bwana jamaa anatumia hawa watu kwa kuwalipa ili ionekane kama ni promotion fulani hivi. Kuna ukweli kiasi gani katika hilo?
Yeah, kuna ukweli. Yaani siwezi kukataa kuhusu hilo. Mimi nilikuwa nataka ni nyimbo iwafikie watu wengi. Kwa uwezo wangu mimi nisingeweza kwa sababu kwanza sina followers wengi kwenye Instagram na followers wachache, alafu imekuja kipindi ambacho ndo nimeibiwa account. Yaani nimeibiwa account leo, wiki inayofuata ndo naifanya hiyo nyimbo na rekodi hiyo nyimbo. Kwa ni account yangu nimeibiwa kidogo, ilikuwa ina followers wengi sana. Kwa walivyoondoka, walivyohack ile account, nikawa sina account nyingine. Kwa hiyo nikasema kwamba siwezi kwa nguvu zangu mwenyewe kwa hawa followers wangu 10 haiwezi ikafika. Kwa hiyo inabidi niwatumie watu. Kwa hiyo niliwatumia baadhi ya watu niliwatumia, kuna baadhi ambao niliwaomba wanisaidie kuipush, na kuna wengine ambao walifanya for love. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao uliwaomba,
Siwezi kumention ni nani na nani. Yeah.
nataka nijue kwamba uliwalipa. Ilikuwa katika mfumo wa biashara.
Sasa huwezi kuwalipa wote. Yaani huwezi kuwalipa wote, afu huwezi kuwalipa hela hiyo. Unaona kama Wanyabi ni marafiki zangu mimi. Yaani wale ni washikaji zangu. Kwa hiyo niliomba jamani ndugu zangu, hela ya maji hapa. Nisaidieni kufikisha ujumbe huu kwa watu fulani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi nini ambacho kimefanya mpaka ile ngoma imependwa sana?
Kwa sababu ile ngoma imependwa kwa sababu tumeongelea vitu vya kweli. Mimi nimeimba vitu vya kweli. Na ukisikiliza 100% ya vitu ambavyo vimeongelewa ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Vijana wengi sana wa kiume wanapenda mademu, huo ni ukweli. Hata kama ana mtu wake, lakini mademu ni usumbufu yani. Unaona, wasichana wengi kudanga sasa hivi, neno kudanga mnadhani mnalifahamu. Kudanga ni kitu cha kawaida. Wasichana wengi wanadanga hata kama ana mtu wake. Uongo. Uasherati, kujirusha huko mabaa, mawapi, mapombe, umeona?
Kuwanga, kuna watu biashara zao hawaziwezi kwenda paka waende sijui Masumbawanga huko, sijui Matanga, sijui Makigoma, mawapi, lazima wawange ili biashara zao zifanyeje, ziende.
Ndio.
Kwa hiyo vitu ambavyo nyimbo imependwa kwa sababu ni vitu vya kweli ambavyo vimeongeleka huko.
Hivi ugumu wa muda mwingi sana tunakuonaga huko nchini Ufaransa, ambapo watu pia walitamani kujua nini ambacho wanafanya kule.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati utajibu wa nini ambacho ulikuwa unafanya kule, pia kuna swali lingine ambalo linafuata. Kwa mfano, ngoma kama ya Niokoe imetoka, lakini ulikuwa Ufaransa pia.
Yeah.
Ugumu unakuwa wapi unapoachia ngoma Bongo ina hit kama hivi alafu wewe uko Ufaransa?
Ugumu upo kwa sababu na kama hivi, kama hapa tulivyo, hatuwezi kufanya interview hivi face to face. Otherwise tutumie nini, Zoom au Skype kufanya interview, kitu ambacho si kizuri. Kizuri ni kama nipo studio kama hivi nafanya. Kingine ni kwamba siwezi kualikwa sehemu. Ukitaka kunialika basi inabidi ununulie tiketi ya ndege kutoka Ufaransa mpaka hapa, nauli ya kwenda na kurudi, yani tiketi ya kwenda na kurudi. Huo ndo ugumu. Lakini kama ningekuwa niko hapa, kila kitu kilikuwa kinafanyika. Ndio maana nimefanya interview nyingi wakati nimerudi hapa.
Okay, na Ufaransa.
So kwamba nilikuwa sifanyi interview wakati nipo kule, nilikuwa nafanya interview nyingi za kwenye simu na zingine za kwenye Zoom.
Okay, sawa. Na Ufaransa labda watu walitamani kujua, kama hutojali kutuambie nini ambacho labda ulikuwa unakifanya kule.
Okay.
Unachokifanya mpaka leo, kwa sababu pia hivi karibuni pia unarudi tena kule.
Yeah. Mimi naimba. Naimba since niko mdogo. Kwa hiyo kilichompeleka Ufaransa ni uimbaji. Nilipata kazi miaka mingi, miaka fulani nyuma iliyopita nilipata kazi, contract ya kufanya kazi kwenye kampuni moja hivi ya entertainment Ufaransa. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale, ilikuwa contract ya mwaka mmoja, baada ya hapo akaniongeza mwaka mwingine, akaongeza mwaka mwingine, kwa hiyo nikawa nimekaa miaka mitatu. Baada ya hapo nikaamua kujiajiri mwenyewe. Kivipi? Nilikuwa sina kazi, nikaamua kuingia mtaani. Na akaunti mbili, ukiangalia kwenye Instagram, akaunti yangu ya Vasmo T afu na Vasmo underscore TF, ile TF Tanzania France. Kwa mimi naimba mtaani. Mimi ni mtu wa kawaida, naimba mtaani, and then napata contract za watu, sababu mtaani wanapita watu wengi, wanachukua contract and then wananialika kama kwenye harusi hivi au kwenye private parties au kwenye birthday parties. Kiukweli wanalipa vizuri, tofauti tukilinganisha na hapa.
Okay.
Ukienda kwenye birthday party unalipwa hela nzuri, tofauti na ukienda kwenye show kabisa ya hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na hiyo ndo inanifanya mimi niishi Ufaransa.
Kiufupi mziki Ufaransa tuseme wenzetu wamepiga hatua kuliko Bongo.
Wanauheshimu sana muziki. Sana sana. Muziki ni kitu kingine, muziki ni ajira kama ajira nyingine. Watu wanaishi, ndio maana mnaona wasanii wa kule wanaishi maisha mazuri sana, kwa sababu wanaishi sawa sawa na muziki unavyowalipa.
Okay.
Yaani muziki unalipa sana kule.
Kwa nini wasanii wengi wa gospel hawafanyi aina ya mziki ambao umefanya wewe kwenye Niokoe? Kwa sababu lile tuseme ndo jiwe, tuseme ndo tundu lile. Sasa ndio maana tunaliongelea sana. Yaani wasanii wengi wa gospel sasa hivi imekuwa kama hatuongelei, hawaimbi aina ya mziki ambao umeimba wewe. Wewe umeenda direct, napenda mademu, napenda kulewa, sina adabu, umemimina kila kitu mule, lakini gospel imekuwa kama imekuwa official sana hivi.
Yeah. Okay. Kwa nini wasanii wengi wa gospel hawaimbi, hawaimbi kama anavyoimba mimi? Ni kutokana pia na mashairi ambao wanaimba. Sio kwamba hawawezi kuimba, wanaweza kuimba, lakini wanaimba nini sasa? Yaani message ni nini? Ndio maana nyimbo yangu ya kwanza ni Niokoe, ya pili ilikuwa ni Baki Nawe. Message mbili tofauti.
Ni tofauti, yes.
So inategemea nini ambacho wanaimba. Mimi nilikuwa ni nyimbo yangu ya kwanza na nimeongea ukweli, Mungu aniokoe. Ndio maana ikawa rahisi kwangu mimi, excuse me. Ndio maana ikawa rahisi kwangu mimi kuimba nilichoimba. Yeah.
Okay. Na kuna wengine wakaniambia bwana, hilo goma la Niokoe mbona kama linaenda sambamba vina goma la Goodluck Gozbert lile, linaitwa nini? Nibadilishe. Vitu ambavyo vimeongelewa kule na huku, hata titles zina kama zinafanana fanana hivi, yani kiufupi theme ya ngoma ya Niokoe na ngoma ya Goodluck Gozbert, Nibadilishe, zime kama fanana hivi.
Okay. Sasa kama fanana. Okay.
Yani nini hapa kiko katikati?
Okay. Kiukweli Good Luck ni msanii, ni mwanamuziki mzuri, ni mwimbaji mzuri naweza nikasema. Nyimbo yake ile naijua, lakini sijawahi kuizingatia.
Yaani namfahamu na ni mtu ambaye namfuatilia, lakini ile nyimbo yake kiukweli, yani kutoka moyoni sijawahi kuifuatilia na hata wakati na rekodi studio, nilikuwa na producer ananiambia just jitahidi sana, I mean uandishi usiwe sawa na good luck. Japo nilikuwa sijui hata muda wa kusikiliza pale studio nilikuwa sijapata. Mimi niliimba kile kutoka ndani ya moyo wangu na haikunichukua muda kuandika kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Unajua kuna wakati unakuwa unaandika kama Mathayo ngapi ngapi ngapi, Isaya ngapi ngapi ngapi, ni vitu ambavyo lazima usome ndo uandike. Lakini vitu ambavyo tunaishi navyo mtaani ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kuviexpress kwa sababu ni vitu ambavyo navijua.
Sawa.
So ile nyimbo kama inashabihiana basi kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Okay, hivi karibuni kwenye ukurasa wako wa Instagram umeonekana kama ukishangilia hivyo ukicelebrate swala zima la channel ya muziki ya Clouds kucheza ngoma yako.
Yeah.
New drop wenyewe imedondoka pale, ile ngoma yako ya sasa hivi inaitwa
Yeah. Baki nawe.
Back Now, yes.
Yeah.
Hivi mwanzo kuona ngoma kama hizi kwenye chaneli za vijana ambazo zinacheza miziki ya vijana ilikuwa ni ngumu sana. Kwako wewe imewezekana, lakini pia kwa baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wanaimba hii modern gospel pia inawezekana. Tunahisi tuko katika njia sahihi ya sisi kuendelea kuimba hizi modern gospel, tukaachana na zile gospel za zamani, kwa sababu zimeonekana kama zimekuwa za vijana sana, kwa sababu hata wewe kwenye video yako umeonekana pia umesokota nywele na nini na umetia vipuli na vitu vingine kama hivyo. Tunahisi tuko upande sahihi.
Tukianza kwenye channel kwanza, mimi nafurahi nikiona kwamba kuna TV au kuna media ambayo ina support muziki mzuri. Nafurahi. Alafu pia kuhusu vijana, umeniambia sijui kuhusu vijana, kuhusu kusuka modern na nahisi ni wakati ukinisikiza mimi na ukimsikiliza Rose Muhando tuko tofauti kwa sababu tumepishana.
Vijana na
Ukimsikiliza mimi na ukimsikiliza Christina Shusho tuko tofauti. Ukimsikiliza mimi ukamsikiliza Bahati Bukuku au ukamsikiliza Jennifer Mgendi tuko tofauti. Mimi na deal na level yangu. Mimi ni kijana, kwa na deal na level yangu, na deal na vijana wenzangu. Japo naweza nikagusa pia hata watu wazima, lakini mara nyingi sana deal na vijana. Mimi nimeokoka, kwa hiyo nitafurahi pia nikiona vijana wengine wameokoka.
kuna wengine unakutana nao wanasema bwana, vijana wa siku hizi wanaharibu sana muziki wa gospel bwana. Tunawajibu nini hawa? Mtu anakuja anakuambia dai bwana, sasa hivi bwana vijana bwana wanavuruga yani huu muziki, yani sio kama zamani.
Inatakiwa wajue kwamba tunaimba nini. Tungekuwa tukiimba matusi au tungekuwa tukiimba kutokuelimisha sawa, lakini tunaelimisha. As long as, yani kikubwa ni kwamba tunaelimisha. Hicho tu.
Tunahisi kuna wakati utafika wasanii wa gospel mtaungana na wasanii wa Bongo Flava ama hip hop au R&B mkafanya ngoma, kwa sababu imeonekana kwamba baadhi ya wasanii wa R&B pamoja na hip hop wanawashirikisha wasanii wa gospel, lakini wasanii wa gospel kuwashirikisha wasanii ambao wanafanya mziki huu mwingine imekuwa ni changamoto. Kuna wakati unahisi tutafika huko.
Mimi nahisi ni kwa sababu ya nani ya uhusika wa nyimbo. Let's say kwamba nyimbo ya maombolezo hivi ni rahisi sana kukutanisha wasanii wote. Nyimbo kama ya nyimbo za kuelimisha kama mazingira na vitu kama yale, zile nyimbo ambazo zinawahitaji wasanii wote.
Tuongelee sasa ngoma hizi moja moja.
Hasa ngoma
Mfano kwenye album ya Fid Q Kitaolojia kuna ngoma inaitwa Tajiri.
Yeah.
Ni amemshirikisha Paul Clement ndio ambaye amefanya ile chorus. Sawa, lakini na zingine zingine, lakini hatujawahi kusikia msanii wa Bongo Flava ama msanii wa hip hop ameshirikishwa na msanii wa gospel. Swali ni kwamba tunahisi kuna wakati utafika.
Okay, ngoja nijibu hili swali. Kitu kikubwa, kuna swali umomo, kuna swali niliulizwa kwa kwenye interview, baadhi ya interview ambayo nimefanya kwamba kuna wasanii the same wasanii wa Bongo Flava wanafanya nyimbo za gospel. Sometimes wanafanya nyimbo za gospel, waka mention pale Barnaba, waka mention Nandy, waka mention sijui na msanii mwingine sijui Ben Pol. Au ni wasanii ambao wanaimba nyimbo za secular. Mimi nitafurahi sana kuwaona wale waimbaji wa secular siku moja wanaimba za gospel. Kwa hiyo ukiona msanii wa gospel kashirikishwa kwenye nyimbo ya kidunia, lazima hiyo nyimbo hiyo lazima iwe katika mfumo mzuri.
Na sio nyimbo labda ya mapenzi au nyimbo, lazima hata kama ni mapenzi basi mapenzi yawe ya aina gani, unaona. Lakini kwa msanii wa gospel kumshirikisha wa Bongo Flava,
Ndio kipengele.
Sijui, ni kipengele kikubwa sana kwa kweli. Yeah.
Sawa, mafanikio yako sana sana kwenye ngoma yako ya Niokoe.
Yeah.
Tunatarajia nini? Tunatarajia nini baada ya hii ngoma ambayo umeitoa sasa hivi ya nini Baki Nawe?
Baki nawe. Yeah.
Tunatarajia nini baada ya kuitoa? Kwa sababu ni kama wiki 3 hivi zimepita baada toka umeitoa ile ngoma. Wiki 3 kama sio 4 kama sikosei, utaniweka sawa. Mapokezi ni makubwa lakini sio makubwa kama ilivyokuwa Niokoe.
Yeah, kama Niokoe.
Nini tutarajie baada ya hiki ambacho umekiachia sasa hivi?
Okay. First of all, ile Niokoe ilikuwa ni nyimbo yangu ya toba. Naweza nikarudia hiyo mara 28 au mara 100 ikiweza. Ilikuwa ni nyimbo yangu ya toba, namshukuru Mungu ameshanitoa huko. Nyimbo iliyofuata ni kuaminisha kwamba watu, jamani, nilikuwa siimbi kwamba naimba tu. Nilikuwa naimba na maanisha mimi nimeokoka. Kwa hiyo namuimbia Bwana kwamba nitabaki na wewe. So hiyo ni nyimbo yangu ya pili, na nyimbo nyingine kubwa sana zinakuja baada ya hizi.
Okay. Tutarajie labda album EP, maana sasa hivi ukimgusa mtu msanii mzee, oh, anakuja na bonge moja la album, mwanangu anakuja na bonge moja la EP babangu. Vipi hapo? Wasanii wa gospel ndo walikuwa kipindi hicho wanaongoza sana kutoa maalbum, yaani ukijichanganya huku ikatoa album, ikatoa album.
Mimi
Lakini sasa hivi imekuwa kama vile wanawasikilizia wasanii wa Bongo Flava na hip hop.
Karoba, okay. Okay. Matarajio ni kwamba sasa hivi naachia tu single peke yake. Nahisi kwenye EP hapo kuanzia mwakani, labda kwenye mwezi wa kwanza hivi, wa pili, wa tatu. Yaani kwa mwakani kifupi nahisi naweza nikasema naweza nikafikia kufanya album, kwa sababu sijafikia hizo level bado.
Okay.
Na lakini natamani au natarajia kufikia hizo level kwamba itafikia hatua nitatoa EP, nitatoa album. Vinawezekana, nitafanya tu kaka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, wewe Vasmo tunapiga naye story hapa Vasmo, tunaongea naye mambo mengi sana yanayohusu burudani, hasa burudani ya muziki wa Injili, gospel. Na bila shaka humu ndani bwana umepata baadhi ya majibu ya maswali yako ambayo ulikuwa unauliza kila siku. Bwana Vasmo, kabla hujaondoka bwana, hapa sisi tuna jambo letu tunaitwa kipi ni kipi.
Yep.
Tunakuwa na maneno mawili ya Kiswahili ambayo utatuambia wewe unaelewa vipi tofauti yake. Na leo bwana, wewe ndio utatuambia tofauti kati ya kudondoka na kuanguka.
Kudondoka na kuanguka. Swali zuri sana hilo. Du. Kudondoka na kuanguka.
Yani
Kwamba nikisikia mtu kadondoka anakuaje na kuanguka.
unafanyaje yeye akidondoka?
Sikuwa mzuri sana kwenye Kiswahili darasani, sio muongo. Mimi ukiniambia kudondoka, mtu kadondoka. Na kuanguka, najua mimi kadondoka pia vile vile. Kwa hiyo kudondoka na kuanguka the same things for me.
Kwa hiyo kudondoka mtu kadondoka, na kuanguka ni mtu kadondoka.
Mtu kadondoka hivyo.
Kwa hiyo wakati gani tunatumia kudondoka, wakati gani tunatumia kuanguka?
Sasa sijui, sio mzuri kwenye Kiswahili naweza kusema.
Tunajaribu tu. Yaani wakati gani ukiona sasa hapa tunatumia kudondoka, hapa tunatumia kuanguka.
Okay, basi labda nijaribu tu kama unavyosema nijaribu.
Jaribu.
Nilikuwa natembea nikateleza. Nikaanguka. Nilidondoka kutoka gorofani mpaka chini.
Bwana, basi tumpe mji bwana, tuchanganye hapa. Bwana, ndio siku kubwa ya burudani. Mimi naitwa Mbunda BM na hii ni Mwananchi Extra. Nimetoka kupiga story na Vasmo.
Yeah.
Tumeongea naye vitu vingi sana. Of course, migoma mipya anaiachia hivi karibuni na Baki Nawe lipo katika YouTube na sehemu zingine. Unapatikana vipi kupitia platform zako?
Nyimbo zangu za first of all, nyimbo zangu zinapatikana kote kwenye iTunes, wapi wapi wapi, all digital platform inapatikana. Alafu kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Vasmo, Instagram natumia Vasmo_T, alafu kwa YouTube natumia Vasmo TZ. Naomba jamani msubscribe pale, mlike na mcomment pia. Mimi ni mtu ambaye huwa najibu comment, kwa hiyo unaweza ka comment pale, na mimi pia ni mtu ambaye najibu DM, kwa hiyo unaweza kani DM, naweza nikajibu as long as hujaongea kitu negative. Okay? Pia nipo TikTok, unaweza kunifollow kwa Vasmo TZ. Ni follow kwa ajili ya muziki mzuri, ni follow kwa ajili ya neema ya Bwana.
Sawa bwana, shukrani kwa kila mtu ambaye ameshiriki kuandaa hiki ambacho tumekifanya, dozi kubwa ya burudani. Nyuma ya kamera tulikuwepo Chief Bwela na bwana Eddie, bila kusahau sound engineer wetu mastermind mwenyewe Innocent Mashauri. Mimi naitwa Mbunda BM, Mr. All Time Favorite. I'm out.